بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب الشفعة, mlango wenye kuzungumza juu ya masala ya shufa. Bado tuko katika kitabu al-Buyu', yani Uislamu watufundisha sisi namna gani Muislamu atakikaniwa kulingana na Mwenyezi Mungu atakavyo na alivyofundisha na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kuamiliana na watu katika masala ya mafungamano ya kibiashara na mengineo. Babu shufa. Shufa nini? Wasema wanazuoni ya kwamba shufa ni mshirika kuchukua hisa ya mshirika mwenzake ambaye ameiuza kutokamana au kwa thamani yake alauzia huyo mshirika. Shufa ni mshirika kuchukua hisa ya mshirika mwenzake. Mtu ana biashara, ana wanunua watu nyumba au shamba, shamba lile shirika baina ya watu wawili, kutokamana na pesa ambazo watu walionunua, huyu antoa nusu na huyu antoa nusu, wakawa wote wana shamba, wote wana shamba. Mmoja wao katika wale wawili ile hisa yake akaitukua akamuuzia mwingine pasi na kumwambia au kumpa habari yule mshirika wake. Katika Uislamu, endapo ya kwamba ile ardhi itakuwa bado haijagawanywa, haijakuwa na mipaka, kila mmoja akajua ni kitu ambacho akishirikiana pamoja, ana haki yule mshirika mwenzake kutukua ile sehemu ya ule mshirika akailipia pesa kwa kile ambacho au kwa bei ambayo aliuza ule mshirika. Mathalan, ikiwa ule mshirika ameiuza ile haki au ile sehemu yake, au ameiuza sehemu ya ile shamba kwa shilingi 200,000 bila ya kumshauri yule mwenzake, yule mshirika wenzake ana haki ya kuitukua na akampa yule ambaye alouziwa. Wewe bwana, unauziwa hii ardhi na hii ardhi tulikuwa ni shirika watu wawili, chukua hii manake pesa na au chukua hii pesa, wewe kaa na hizo pesa, katafuta mahali pengine, mimi nitakuwa ni mwenye kuitukua ardhi yote hii, kwa sababu ya kwamba sisi tulikuwa ni washirika tukishirikiana katika hili jambo, na yule mshirika mwenzake ameuza sehemu yake bila hata ya kumwambia yule mwenzake. Huu ni mlango katika masala ya kifiqhi yaitwa ashufa. Shufa Kiswahili, yani shufa maana yake ni mshirika kutukua hisa ya mshirika mwenzake ambayo ameiuza. Watu wawili washirika, ye akaitukua ile hisa ya pili Kwa thamani yake ambaye aliouzia au ilouzwa. Yule mshirika maadamu hakumwambia ule mwenzake, akaenda kauza ile manake share yake, yule mshirika wake ana haki ya kuitukua kwa nguvu, akaenda akampa pesa yule ambaye aloinunua, ambaye atakuwa ni third party, akaambia chukua hizi pesa wewe, manake kaa nazo, katafute mahali pengine, hapa mahali nitatukua mimi. Ana haki ya kufanya vile hata kama kwa nguvu, na endapo patakuwa pana hakimu wa Kiislamu basi itakwenda kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza katika hadithi. Na hadithi iko hapa, tutaisoma na kuieleza. Wasema wanazuoni, ashufa, shufa katika sheria, intizau sharik shiqsa sharikihi mimman intakala ilayhi bibai'in wa nahwihi. Asema ya kwamba intizau asharik ni kule kutukua kwa nguvu yule mshirika, ni kutukua kwa nguvu. Asema akhdhu shay'i bilquwa, ni kutukua kwa nguvu, yani ya kwamba kana kwamba ya kwamba yule atukua ile sehemu au fungu la mtu mwingine kwa yule ambaye aliomuuzia yule bwana, ambaye atakuwa yeye ni third party, kwa nguvu, kwa sababu ya maslaha. Shikhsa sharikihi, sehemu au hisa ya ule mshirika wake, mimman takala ilaihi, ambao iliondoka kwake yeye, bibai'in, kwa kuiuza, wa nahwihi, na mfano wake. Intizau sharik ni kule kutukua kwa nguvu yule mshirika, shiksa sharikihi, sehemu au haki ya ule mshirika mwenzake akaitukua yeye kwa nguvu, mimman takala ilaihi, ambao iliyomuondokea yeye yule mshirika wa pili, kile kitu kishamuondokea, bibai'in, kwa kukiuza, wa nahwihi, na mfano wake, bibai'in, kwa kuuza, sawaun baa sharikuhu nasibahu, sawa yule mshirika wake akawa ameuza ile sehemu yake, ala tarafin thalith, kwa mtu ambaye mwingine watatu ambaye atakuwa ni third party, au salaha bihi, au akafanya naye mkataba, an iqarin akhar, yani ya kwamba atukue iqar. Iqar maana yake ni property, au kwa kumpa property nyingine, wa nahwi dhalika, au mfano, yani ya kwamba mtu ana shamba, wanunua shamba watu wawili, na lile shamba halijatiwa mipaka, watumia wote pamoja. Yule bwana akasema ya kwamba la, maadamu pesa tuntoa nusu, hii sehemu yangu imma nitaiuza nimuuzie mtu mwingine, basi na ule mshirika wake kujua, akaenda akachukua pesa, au ya kwamba akabadilishana shamba ni ekari ngapi? Ni ekari 30 au ekari 80, nusu kwa nusu. E bwana, mimi ekari hii 40, tutabadilishana kwa property, nipe nyumba ambayo yako, nyumba kama ile itakuwa ni worth na thamani ya shamba hii nusu ekari 40, tubadilishane property kwa property, tuandikishiani iwe yako. Sasa huyu akafanya hivi basi na kumjulisha ule ambaye partner wake ambaye wako pamoja wanaoamini pamoja, basi na kumjulisha hukumu yake nini, ya kwamba yule ambaye partner wake walonunua pamoja ana haki ya kukitukua kile kitu, ana haki ya kutoa pesa, akampa yule third party, akamwambia chukua hizi pesa bwana, hii shamba niatie mimi, kwa sababu ya kwamba huu ni partner wangu na ilikuwa bado haijakuwa na mipaka wala haija, maanake yatumia sote pamoja. Ana haki ya kwamba yule ambaye aliowekeana mkataba naye ambaye ndio mshirika wake atukue. Na hii ndio shufa. Waqad thabata mashru'iyatu ash-shuf'a bisunna wal ijma'. Imethubutu mashru'iyya ya shuf'a, kuwekwa shuf'a bisunna, katika sunna, wal ijma' na ijma' ya wanazuoni. Amma sunna, amma katika sunna, fa ahadithu albab, hadithi ambazo zilikuja katika mlango huu. Masala mengine twaweza tukaona kwamba ni masala ambayo ni mapya, na lau mtu atamfanyia mwenzake aweza akaambia kwamba bwana wewe bwana si antukua sehemu yake, Lakini kiusawa tutakujaona Mtume sallam asema, yani ya kwamba mtu ikiwa mko shirika katika jambo property, haifai ya kwamba wewe kuuza share yako pasi bila ya kumjulisha yule, hasa endapo ile property itakuwa bado hamujaigawanya, nyote mwatumia pamoja, nyote mwatumia, haijagawanya, ikawa portion hii ni ya huyu na kipande hichi ni cha huyu. Maadamu mwatumia kitu kimoja, haifai ya kwamba wewe kuuza share yako bila ya mshirika wako. Na lau kama utauza katika hali kama hii, mshirika wako ana haki ya kutumia nguvu na kutoa pesa kumpa yule ambaye alonunua third party share kama ile, alafu share kama ile aitukue yeye, awe ya kwamba kile kitu ni chake yeye, endapo itakapokuwa ile kitu au ile property bado walikuwa hawajaigawanya. Amma al-ijma', amma kwa ijma' ya wanazuoni ya kuthubutu shufa, al-Imam al-Mundhir asema ajma'a ahlu al-ilm, wamewafikiana wanazuoni ala ithbatu shufa lisharik, juu ya kuthubutu shufa kwa yule mshirika mmoja, alladhi lam yuqasim fima bi'a min ardh, kwa kitu ambacho walikuwa bado hawajagawanya kwa kile ambacho kilichouzwa katika ardhi, au darin, au nyumba, au haitin, au shamba. Ana haki yule mshirika mmoja ambaye hakushauriwa, ana haki ya kuitukua ile. Ana yule alouza alikuwa mwanzo mpaka amshauri, amwambie shekhe, nataka kuuza, unayo pesa mimi nikuuzie hii sehemu yangu au huna? Yule bwana akisema bwana mimi sina, tafuta mstiri, mambo mengine. Lakini aula zaidi anayetaka ashauriwe ni yule, na ikiwa ana pesa yeye ndio anunue, maadamu ya kwamba ile property itakuwa haijagawanywa. Wa amma hikmatu mashru'iyatiha, hikma ya kuwekwa hii shufa, fa inna mawdhu'a ash-shuf'a, haya masala yanayofungamana na shufa huwa al-iqarat, ni zile property almushtarika ambazo watu washirikiana, properties ambazo watu wanashirikiana, wako share katika property kama zile, kal aradhi, kama ardhi, walbasatin, na mashamba, washarika fil ghalib. Asema hikma ya kuwekwa hii kwa sababu jambo la ushirika mara nyingi manshau dharar, asli yake huwa ni madhara, wal mashakil, na mashakil. Lianna kathiran min alkhulata, kwa sababu wengi ambao wanaokuja kutanganyana na ni kuingiliana katika masala ya ushirika, yabghi ba'dhum ala ba'd, hudhulumiana baadhi yao kwa baadhi. Fajaat hadhihi sharia alkamila, ikaja sharia hii ya Kiislamu iliyokamilika, bidaf'i hadha ad-darar, kukinga madhara kama hii, bilqismati taratan, kwa kugawanya. Yani sheria ikaja ikaruhusu kwamba kile kitu watu wagawanywe, wakati mwingine wamfiradu kullu min ash-sharikaini binasibihi, na kila mmoja katika wale mashirika akawa yuko manake, akawa kila mmoja ana sehemu yake. Wabishufa taratan, na wakati mwingine kwa shufa. Wamfiradu ahadu sharikaini biljumla, na kila mmoja katika washirika wawili akawa mbali mbali. Lidaf'i ma qad yakunu min darar, kwa sababu ya kuzuia lile jambo ambalo huenda ikawa ndani yake kutakuwa na madhara. Yusibu sharik, madhara kama lile litampata yule mshirika, bisababi musharakatihi, kwa sababu ya kushirikiana naye, shakhsan, mtu ambaye la tu'manu awaqibuhu, mwisho wake haujulikani, yani ya kwamba ataendelea naye atakuwa ni mwaminifu, ala wajhin, kwa ndia la yatadharrar bihi sahibuhu, hatodhurika yule. Kwa hivyo ndiyo hikma ya kuwekwa nini shufa, ya kwamba kusitokeane madhara. Wakati mwingine pengine yule wa kwanza walikuwa wakishirikiana waenda vizuri, lakini sasa ashamuuzia huyu mwingine, hamjui atakuwa ni mtu mzuri au si mtu mzuri. Mara aweza akawa ashanunua, wankuja partner, sasa anza kuleta matata, amwambia kwamba la, mimi bwana ardhi yangu nauziwa kipande kadhaa. Kwa hivyo manake wewe wadai ya kwamba ardhi yako ni maka yako ni kadhaa, lakini sivyo, mimi yangu zaidi kuliko wewe, na hali ya kwa yeye ankuja nyuma. Kwa hivyo ndio ikaambiwa kwamba lazima kuwe na shufa.
SHUF'AH nini? Ni kwamba kwanza kabisa yule ambaye partnership wa ile kitu lazima kabla ya kuuza hisa yake amshauri yule partner mwenzake, mimi nataka kuiuza, wasemaje? Una pesa? Ikiwa ana pesa basi aula zaidi ni wajibu auziwe yule. Lau kama atakuwa yule atakuwa yeye maanake kitu kama kile atakiuza asimshauri yule, ana haki ya kutoa pesa na kuzuia, hasa endapo patakuwa pana mahkama ya Kiislamu. Lianna almushtari, kwa sababu yule mnunuzi, ila al'an, mpaka sasa, lam yathbut lahu, itakuwa bado haijamthibitikia yeye, min ahkami alishtirak, katika hukmu za kushirikiana, ma yatadhararu bifaqdihi, ambao yatamletea madhara kwa kukosa. Thumma, kisha, huwa yasilu ila haqqihi min athaman, yeye atakuwa ni mwenye kuifikilia haki kama ile kwa thamani. Kwa hivyo kwamba asli ya kuwekwa hii ili watu wasidhulumiane, na wakati mwingine kwamba huenda ule mwingine akazuiliwa, au huenda ule mwingine alonunua ule mtu wa tatu mpya akaja ataleta matata na watu kudhulumiana na kila kitu. Kwa hivyo ikiwa kile kitu akigagawanywa, basi ana haki ya kufanya nini? Ya kutukua na kulipa pesa kumpa ule alonunua. Lau itakuwa ishakuwa ishagawanywa shamba hili, waliponunua nunua pamoja, ikawekwa vigingi beacon ya kwamba bwana tununua hili shamba, tuntoa pesa nusu, beacon yako ni hapa na hapa, na mimi beacon yangu ni hapa, alama zikatokea. Sasa yule bwana ana haki ya kuuza na si lazima amshauri ile partner, maadamu alama imewekwa ya kwamba bwana beacon zangu ni hii, shamba yangu kutoka kule mpaka hapa, na wewe beacon yako ni hii kutoka kule mpaka hapa, kila mmoja mununua pamoja, maadamu alama zimewekwa pale. Wakati anapotaka kuuza mmoja katika mapatna wawili, si lazima amshauri mwenzake. Lakini ikiwa itakuwa wamenunua na shamba wachukua wote pamoja, haijagawanywa na kuwekwa beacons kujua kila mmoja mipaka yake, hairuhusiwi ya kwamba mmoja kuuza kabla ya kumwambia ule mwenye shamba, yule partner mwenzake. Na lau atauza, ana haki ya kutoa pesa na kumpa yule ambaye alauziwa, umwambie bwana, chukua bwana, mimi nina haki ya kutukua hii nikae nalo, kwa sababu mtu hajulikani. Ama tatu, endapo ule bwana ataambiwa, bwana mimi nauza bwana mwenzangu, una pesa? Sina pesa bwana ya kununua. Sasa mimi wewe, mimi basi namtafuta mtu mwingine kumuuzia, aweza kumuuzia kwa sababu ya kwamba ndani yake kuna dhulma na madhara mingi. Hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anhuma قال قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالشفعة في كل ما لم يقسم، فإذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة. متفق عليه، واللفظ للبخاري. وفي رواية مسلم: الشفعة في كل شرك في أرض أو ربع أو حائط لا يصلح أن يبيع حتى يعرض على شريكه. وفي رواية الطحاوي: قضى النبي صلى الله عليه وسلم بالشفعة في كل شيء ورجاله ثقات. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما، amepokea sahaba Jabir bin Abdullah radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake yeye na babake. Qal, asema qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alihukumu mtume wa Mwenyezi Mungu rahma na amani ziwe juu yake, bishufa, katika shufa, fi kulli ma lam yuksam, katika kila mali ambayo haijagawanywa. Qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bishufa, alihukumu mtume sallallahu alaihi wasallam, alikata uzia wa fitna na akalazimisha watu, yani maanake suala la shufa fi kulli ma lam yuksam, katika kila mali ambayo ilikuwa haijagawanywa. Na tukasema kwamba shufa nini? Ni mshirika kutukua hisa ya mshirika mwenzake ambayo ameiuza Kwa thamani yake aliyouzia huyo mshirika, akawa ana haki. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihukumu kesi kama hii ambayo ilikuja kwake kwa kila mali ambayo haijagawanywa, haijagawanywa. Mtu akaiuza bila kumwambia mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahukumu ya kwamba yule ambaye alikuwa mshirika mwenzake wa mwanzo atoe pesa ampe yule ambaye aliuziwa mali ile iwe yake. Hivi ndivyo Mtume ambavyo alivyohukumu katika shufa. Alafu akasema fa idha waqa'at alhudud, itakapowekwa mipaka au ile shamba au kile kitu kitakapokuwa kina mipaka, kila mmoja ana chake, kila mmoja ajua mipaka wake. Wasurrifat turuq, na ndia zikabainishwa, yani ya kwamba huu ni upande huu ni wako na upande huu ni wako. Fala shuf'ata, itakuwa hapo hakuna shufa, maadamu ya kwamba kile kitu baada ya kununua wakaweka mipaka, kila mmoja akajua chake ni hii na chake ni hiki, basi fala shufa, hapa itakuwa hakuna shufa. Shufa inakuwa katika kitu gani? Fi kulli ma lam yuksam, katika kila mali ambayo haijagawanywa, katika kila mali ambayo haijafanya nini, haijagawanywa. Lakini ikiwa itakuwa ishagawanywa, ishawekwa mipaka, watu washajua njia, fala shufa, hapa itakuwa hakuna shufa. Muttafaqun alayhi. Hadithi ameipokea al-Imam Bukhari na Muslim, wal-lafdhu lil-Bukhari, na lafdhi ya hadithi hii iko ameipokea al-Imam al-Bukhari. Wa fi riwayati Muslim, na katika riwaya ya hadithi hii aliyopokea Muslim asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ash-shuf'a fi kulli shirkin, shuf'a ni katika kila kitu cha ushirika, shuf'a ni katika kila kitu cha ushirika. Fi ardhin, katika ardhi, ardhi maadamu itakuwa haijagawanywa, watu watumika, yule hawezi kuuza sehemu yake ambayo ni yake yastahiki kwa mtu mwingine bila ya kumtaka idhni yule mshirika mwenzake. Na lau atafanya, maadamu haijagawanywa na kuweka beacons, yule mshirika mwenzake ana haki ya nguvu kutumia, akampa pesa yule alionunua ili sehemu ile iwe ni yake. Kwa hivyo katika riwaya ya Muslim asema ashufa fi kulli shirkin, shufa ni katika kila chawajibika jambo la shufa katika kila kitu cha ushirika. Fi ardhin, katika ardhi, au rab'in, au nyumba, au haitin, au bustani. Alafu Mtume akasema la yasluhu, si halali, haifai kwa mshirika an yabia, auze, hatta ya'ridha ala sharikihi, mpaka amfahamisha ule mshirika mwenzake. La yasluhu, haifai, si halali kwa mshirika an yabia, kuuza sehemu yake ambayo bado haijawekewa mipaka, hatta ya'ridha ala sharikihi, mpaka amfahamisha ule mshirika mwenzake. Shekhe, nataka kuuza hii sehemu yangu, waonaje? Una pesa nikupe yote iwe lako, sawa. Huna wasemaje? Naiuza mimi, iuza shekhe, nakupa idhni, sawa, lakini nao pesa tukua, lakini sawa. Kitu cha kwanza mpaka umfahamishe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya madhara. Aweza akaja mtu mwingine pale akaja akaleta matata. Yule ambaye alauziwa mtu wa tatu akija pale baada ya kishatukua, pengine kulikuwa kuna mapatano baina ya wale watu wawili, avunje yale mapatano, au aseme ya kwamba hapana bwana, mimi ninauziwa thuluthi tatu ya shamba, zaidi ya nusu, na hali ya kwa shamba ni nusu kwa nusu. Kwa hivyo maanake, ili kuondoa nizaa kama hii na ugomvi na kuleta dhulma katikati, Mtume sallallahu alaihi Uislamu, Mtume sallam akasema kama haya haifai kabisa, mpaka aambiwe yule ambaye mshirika wa kwanza, shekhe nataka, alafu ndio mkubaliane. Na masala ya shirika wakati mwingine aleta matatizo katika biashara, kwa sababu watu kwenda kinyume na misingi ya Kiislamu ambayo yaliwekwa. Wa fi riwayati Tahawi, na katika riwaya katika Tahawi, qadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alihukumu mtume wa Mwenyezi Mungu bishufa, katika masala ya shufa, fi kulli shay'in, katika kila kitu.
Katika kila kitu Mtume aliweka nini? SHUF'AH, maadamu kitu kama kile ni kitu ambacho cha ushirika. Kwa hivyo SHUF'AH ni katika kila kitu ambacho cha nini? Cha ushirika. Watu washirikiana, wankinunua pamoja, haifai ya kwamba mtu kukiuza ule mshirika mmoja au akenda akabadilisha kwa property nyingine, akampa yule shamba, ye akachukua property nyingine, hatta ya'ridha ala sharikihi, mpaka amfahamishe yule ambaye mshirika ambaye ni mwenzake, kwa sababu maadamu kile kitu wamefanya katika hali ya ushirika, ni lazima akitaka kufanya jambo kama lile amfahamishe. Wanazuoni wasema alhadith, hadithi hii dalilun, ni dalili ala mashru'iyati SHUF'AH, juu ya uwajibu wa kuwekwa jambo la SHUF'AH, wa thubutiha, na kuthubutu jambo kama lile, likulli sharikin, katika kila mshirika. Wadhalika, na jambo kama hilo lipatikane fi kulli iqarin, katika kila aina ya property, mushtarakun, ambao yenye kushirikianwa, baina ithnaini, baina ya watu wawili, fa akthar, na zaidi. Wakati mwingine ya kwamba kile kitu kitakuwa ni watu wawili na nani na zaidi. Kwa hivyo lau kama mtu mmoja ana manake antoa pesa, kile kitu chake ni one third, na huyu ni three quarter, na huyu ni half, sehemu iliyobakia. Hata kama ni one third ambayo manake yule alionunua haki yake hana haki ya kuiuza au kubadilisha kwa mtu mwingine bila ya kuwaambia washirika wale wawili. Ikiwa ni kitu zaidi ya watu wawili au watatu, jamani, nitaka kuuza, muko tayari kununua? Nani ambaye ataka kununua? Lau ya kwamba atauza, wale washirika wengine wana haki ya kufanya nini? Kukichukua kwa nguvu, ikiwa kuna serikali ya Kiislamu kikaregeshwa. Tumfahamiana, haifai kuuza. Hii ndio hali ya nini? Ya SHUF'AH. Haifai kuuza mtu manake haifai kuuza, na hii ndio hali ambayo ilivyo. Maadamu ya kwamba manake nini, lazima waambie wale munao pesa, munao nipe, alafu baadaye nunua. Lau kama atauza katika Uislamu ana haki kuregesha. Tayib, qala al-Hafidh, asema al-Hafidh Ibn Hajar, hadha al-hadith, hadithi hii aslun, ni asli fi thubuti SHUF'AH, kwa kuthubutu jambo la SHUF'AH, kama ilivyo katika Fathul Bari. Waqala Sheikh Abdurrahman As-Saadi, akasema Sheikh Abdurrahman As-Saadi katika kitabu chake Bahjatu Qulub al-Abrar, yu'khadhu min hadha al-hadith, yachukuliwa kutokamana na hadithi hii ahkamu SHUF'AH, hukmu za SHUF'AH, kulluha zote au kulliha zote, wama fihi SHUF'AH wama la shuf'ata fihi, kwa jambo ambalo ndani yake kuna SHUF'AH na lile ambalo lisilokuwa na SHUF'AH. Alafu mwenye kusherehe hadithi asema, wa idha kana ash-shurakau aktharu min wahid, endapo wale washirika watakuwa ni zaidi ya mmoja, fashuf'atu SHUF'AH bainahum, baina yao, ala qadri amlakihim, itakuwa ni kadri ya kule kumiliki, itakuwa ni kadri ya kule anayemiliki, kwa sababu ya kwamba wakati alipotoa pesa, yawezekana kila mmoja wantoa yani kima kimoja, milioni moja, milioni moja, milioni moja, au wakati mwingine ya kwamba huyu antoa shilingi 300,000 na huyu antoa shilingi maana ngapi? 7. Share zao haziwezi kuwa pamoja. Kwa hivyo SHUF'AH kati yao ala qadri amlakihim, itakuwa kadri na vile ambavyo wanavyomiliki. Lianna SHUF'AH, kwa sababu SHUF'AH haqqun, ni haki yustafadu bisababi almilk, anapata faida kutokamana ile kadri anavyomiliki. Fakanat ala qadri alamlak, ikawa ni kadri ya vile mtu anavyomiliki, kwa sababu ya kwamba taban ikiwa kitu kinunuliwa, alotoa pesa nyingi ana haki zaidi. Kwa hivyo ikiwa kama ni masala ya kugawanywa au inkuja katika masala ya SHUF'AH, mwenye ambaye mwenye kutoa pesa nyingi au mwenye share nyingi katika kile atakuwa ana haki zaidi. Hii ndiyo manake asli ya masala ilivyo. Fa in taraka ahadu ashuraka ashufa, endapo mmoja katika wale washirika atakapoata SHUF'AH, Lazima baqi ashuraka, itawalazimu wale washirika waliobakia, akhdhu kullu shakhs au tarkuhu, kutukua ile sehemu yote au kuiwata, au kufanya nini, au kuiwata. Lazima baqi shuraka, itamlazimu au itawalazimu wale mapartners wengine, akhdhu kullu shakhs, kutukua kile kipande kizima, au tarkihi, au kukiwata. Imma wakitukue wakinunue kwa ule mtu chote, ikiwa mathalan ni one third, atukue ile one third, wale mapatna wawili watukue wanunue yote au waiwate. Lianna fi akhdhi alba'd, kwa sababu kuchukua baadhi au sehemu, idraran, itakuwa ni kumdhuru, bilmushtari, kwa yule ambaye mwenye kununua. Waqad nakala al-Mundhir, Ibn al-Mundhir amenukulu Ibn al-Mundhir al-ijma'u ala dhalika, yani kuwafikiana ijma' ya wanazuoni juu ya hilo. Fa ardhun baina thalatha ashkhas, ardhi ambayo iko kati ya watu watatu. Wahidun lahu nisfuha, mmoja yeye sehemu yake ni nusu. Wathani, na mwingine lahu thuluthuha, yani sehemu yake ni thuluth, one third. Wathalith, na partner mwingine lahu sudusuha, ya kwamba sehemu yake ni 1/6. Fabaa rabbu nisf nasibahu, akauza yule mwenye nusu ya ardhi sehemu yake. Falisharikaihi, ni wajib wale washirika wawili waliobakia, ashufa, yani kufanya shufa biqadri milkihima, kwa kadri ya vile wanavyomiliki, yani ya kwamba ile sehemu ambayo ni nusu, ile sehemu ambayo ni nusu ambayo yule bwana aloiuza, basi manake yule ambaye ni wa 1/6 atukue 1/6 anunue, na yule ambaye manake alotoa 1/3 na yeye atukue 1/3 anunue. Hii ndiyo hali ilivyo. Fatakunu almas'ala min thalathin, mas'ala haya yatagawanywa kwa mara tatu. Lisahibu thuluth sahamani, yule ambaye alotoa yani thuluth mbili, sahamani, atapata sehemu mbili. Walisahibi sudus, na yule ambaye alotoa sudus atapata nini? Wahid, atapata sehemu moja. Hii ndio mfano ambao manake unaotolewa ya kwamba kila mtu atapata au ile shufa itakwenda kulingana na vile ambavyo anavyomiliki ile ardhi. Kwa hivyo yule ambaye atakuwa ardhi sehemu yake ni kubwa, basi atanunua sehemu kubwa kwa yule ambaye manake nini aliyeuziwa third party. Alhadith, hadithi hii dalilun, ni dalili ala thubuti shufa, juu ya kuthubutu shufa fi kulli iqarin mushtarak, katika kila property ambayo watu wanashirikiana, lam tumayiz hududahu, ambao mipaka yake haikugawanywa, walam tasrifhu turuqahu, wala ndia zake haziko wazi. Mali maadamu kitu kama kile wanunua pamoja, hakijawekwa mipaka, kila mtu akawa ana ardhi yake, bado watumia pamoja, hawezi mmoja kuuza shea yake pasi na kumwambia ule mwenzake, lazima amwambie ule mwenzake. Maadamu ya kwamba ile ardhi bado shamba waitumia pamoja, haijagawanywa. Na endapo atauza, ana haki, ikiwa kuna haki mwa Kiislamu, ende yule bwana akaitukue kwa nguvu ile sehemu yake kwa kumpa pesa ule alionunua, abaki nayo, kwa sababu mtu wa kwanza ambaye yule mshirika alauza alikuwa astahiki amshauri ni yule mshirika mwenzake. Hii ndio hali ambayo ilivyo. Kal aradhi, kama ardhi, wadaur, na majumba, walbasatin, na mabustani, mashamba, wa nahwi dhalika, na mfano wake, mimma yakunu mushaan baina ithnain, ambao mara nyingi yapatikana baina ya watu wawili, fa akthar, na ziada. Sasa suala ni kwamba je, shufa kama hii ni katika ardhi au na vitu vilivyotajwa au katika vitu vyenye kugawanyika au hata vitu ambavyo visivyogawanyika? Hii ndio ikhtilafu ambao wanazuoni. Ile shufa yakubalika kwa kitu chenye kugawanyika peke yake au chenye kugawanyika na sichogawanyika. Kisichogawanyika mvipi? Gari, kisima, wanazuoni wanataja hapa, Duka ambalo ni kidogo. Hapa wanazuoni wakakhtalifiana kwa kauli ambayo ni mbili. Wengine wakasema yani ya kwamba vitu vyenye kugawanyika kama ardhi, kama jumba, vitu ambavyo havigawanyiki haifai. Lakini kwa kauli ambayo yenye nguvu hapa, kutokamana na hadithi Mtume aliyosema ashufa fi kulli shirkin, shufa ni katika kila kitu cha ushirika, sawa chagawanyika au sawa haigawanyiki, maadamu ni kitu cha ushirika, yani ya kwamba ufai wewe kufanya nini, kukiuza, chaingia katika hukumu kama hii maadamu ni property. Sasa utakuta kwamba halafu aseme ya kwamba alhadith, hadithi hii dalilun, ni dalili. Alafu kuna nyingine wasema istadalla baadhi alulama, wametoa dalili baadhi ya wanazuoni bihadithi albab, kwa hadithi ya mlango huu, anna shufa, ya kwamba shufa la tathbutu fil manqul, haithubutu kwa kitu ambacho chenye kutembea au chenye kuzunguka au mtu ambacho aweza akakitukua kikabebwa, kasayarat, kama magari, walkutub, na vitabu, walhayawan, na wanyama, wa alati alharf, alhiratha, na vyombo vya kulimia, wasaqi, ya kunyosha maji, wa nahwi dhalika, na mengineo. Wakasema ya kwamba Mtume sallam ameonyesha kwamba shufa ni katika iqar, ni katika properties peke yake, lakini ni kauli ambayo kama tulivyosema haina nguvu. Kitabu au vitabu ikiwa mumenunua pamoja, huwezi kwenda kuuza share yako ya vitabu kwa mtu mwingine pasi na kumwambia ule mwenzako, na endapo utafanya hivyo basi shufa lazima pale itakuweko. Alhadith, hadithi hii faida ya mwisho, dalilun, ni dalili ala annahu, ya kwamba yambaghi lisharik, ni wajib kwa yule mshirika, idha azama ala bai'i nasibahu, ikiwa atakuuza sehemu yake, an yukhbira sharikahu, amwambie yule mshirika wake, bidhalika, jambo kama hilo, liyashtarihi minhu, ili apate kununua. Pengine atakwambia bana, basi usiuze, nitanunua mimi, au liyadhan lahu fi bai'ihi, au ampe ruhusa, yani ya kwamba auze, ala man yasha, kwa amtakaye. Fa idha baa, atakapauza, walam yu'dhinhu, wala asimtake rukhsa, fa inna sharik, hakika yule mshirika ambaye manake alauziwa ile manake ile portion, ahaqu, ana haki zaidi, bishakhsi, kuitukua kwa nguvu ile share, min almushtari, kwa yule ambaye mwenye kufanya nini, kwa yule ambaye alauza, kwa yule ambaye alonunua, ana haki ya kuitukua kwa nguvu. Na endapo pana serikali ya Kiislamu, ana haki mwa Kiislamu akipeleka mahakama, ikithubutu ya kwamba ile ni shufa, basi pale itabidi ya kwamba yule bwana apawe pesa, ardhi iregee kwa yule partner, ili manake apate kukaa nayo, endapo atakapokuwa yeye ana haja nayo na haridhiki na uninio na kushirikiana na yule bwana. Haya ndio masala ambayo yanayofungamana na nini, na shufa. Na leo tunsoma hadithi hizi mbili au hadithi moja ambayo imekuja kwa riwaya tatu ya Bukhari na Muslim na Muslim na vile vile At-Tahawi, yani kuonyesha katika suala hili ni suala ambalo ni muhimu sana, na watu walio wanafanya dharau katika masala kama haya, wanakwenda kinyume katika masala kama haya bila ya kujua. Leo angalia suala hili la shufa, masala ya muamala, watu wengi hawajui kabisa kuamiliana. Mtu afanya biashara atakavyo yeye, au mtu aweza akamwambia bwana, bwana, kwani mmakosa gani bwana, si ninanunua bwana, hii si ni haki yangu. Lakini bwana, hatujaweka mipaka, ni haki ya kwamba wewe ufanye nini, umshauri huyu, bali tutakuja kuta kwamba hata kama wewe watakuuza kitu, watakuuza nyumba, kweli ni haki yako, lakini Uislamu akwambia jirani yako basi mwambie haki zaidi nani? Shekhe, jirani naiuza hii bwana, ngapi? Milioni 3. Usingoje mpaka bwana, mimi nitamgoja jirani Mswahili yule atanipeleka huku na huku, nkipata Msomalia kwa moja kwa moja tutakwenda kwa wakili tuenda kuandikiana, nitatia milioni 3. Saa ngapi bwana? Waswahili wa nini? Muate bwana. Tuambiwa katika suala hili pia hawa lifaji. Naam, tuko wapi sisi na suala hili? Tuko mbali na hivi ndivyo inavyotakaniwa.
Kwa hivyo ikiwa kile kitu itakuwa cha shirika wawili, hakijagawanywa na kuwekwa mipaka, watu wakitumia, basi mmoja hawezi kuuza portion yake mpaka amtake shauri yule nani mwenzake. Na ikiwa atauza, hakimu wa Kiislamu ana ruksa kumwambia yule bwana, bwana shikia bwana, tulete pesa, tukua hizi pesa, ankuzia ngapi? Pesa kadhaa, haya 300,000 hizi, ardhi yarejea kwa huyu. Huyu ana haki kwa sababu ilikuwa bado haijagawanywa kama ilivyothubutu katika hadithi. Jamani, haya ndio ambayo leo tuliosoma katika hadithi hii. Naam.
Shekhe, hii hapa katika nchi kama hii, huyu kadhi hawezi kufanya hivi.
Naam. Wallahi katika nchi kama hii kadhi hawezi, kwa sababu ya kwamba makadhi wetu hapa wamewekewa mipaka katika kuhukumu, yani kuhukumu vitu vitatu: ndoa, mirath na talaka. Ikiwa mathalan yani pande zote mbili zenye utata kama huu watakubali ya kwamba wende kwa kadhi, kadhi awahukumie, wakubali hukumu ya kadhi sawa. Lakini ya kwamba leo kwetu sisi ya kwamba nani atakayekwenda huyo, hasa yule ambaye ajua kwamba mimi ninafanya ngumu na nkenda nitashindwa, aweza akataa, na mara nyingi akataa. Kwa hiyo maana kadhi leo hawezi, makadhi wetu hata masala ya hadhi, kadhi leo wetu hawana nguvu. Ukadhi wetu tuliopewa na mkoloni mambo mitatu, na sultani, yani ndoa, mirathi na talaka. Sasa sijui ya kwamba masultani walikuwa hawajui kwamba Uislamu hukumu katika kila jambo, mpaka manake wakenda wakaweka vitu hivi vitatu. Kwa nini vitu vitatu? Mlango wa qadha ni mlango ambao ni mkubwa. Naam,
Alafu swala jingine, huu ushirika, je, wale waliorithi pia wanaingia katika neno hilo?
naam,
Warathi tuseme wana shamba, kisha ikatokea kama hiyo sasa, mmoja akapiga bei kivyake,
naam. Taban, maadamu ya kwamba ni washirika, yule ambaye atakayeuza kivyake sanfam bila ya kumshauri mwenzake ana haki ya kwenda ikiwa kuna haki wa Kiislamu ende katukuliwe yule apewe pesa zake. Na Kiislamu ya kwa maadamu yule ni mu'min, akifahamishwa kwamba hichi ni kitu cha ushirika, kitu cha ushirika, kwa maana yake huyu anauza bila idhini yetu na hakijagawanywa bado, hakijarithishwa na kugawanywa, ana haki ya kwamba yule bwana, pesa zako ni hizi, kirudisha. Ndio sawa sawa, akawahamu son, yani ya kwamba yule aliyeuza yani ya kwamba yule ambaye aliuziwa third party ikaregeshwa, ushanfahamu.
akawa hamu.
Sasa kuna kitu kimoja, yule bwana anauza ile sehemu, ushanfahamu, na ilikuwa ya urithi, ankwenda anauza bwana ekari 10, anauza 2, hukumu yake ni nini? Hukumu yake ile ardhi, yani baada ya kwamba ishatukuliwa kile kipande kilichobakia, au ikiwa kiregeshwa, kitapigwa hesabu. Lau ya kwamba katika ile hesabu thamani yake itakuwa ishakwenda na kile alichotukua, basi ndio khalas ashatukua. Lau thamani yake mathalan anauza kijipande kidogo, ardhi katika kupigwa ile thamani na mirathi kugawanya, ikawa kuna sehemu fulani ya haki kupawa na yeye atapawa. Lakini ikiwa atakuwa anauza na alichokiuza ni kikubwa, atapata nini? Hana cha kupawa, kwa sababu yeye ashauza, na ile aliuza itakuwa nini hukumu yake? Naam.
Kwa hivi kilivyo, ikiwa kitu hakijagawanywa, mtu kuuza share yake itakuwa sana hasa
Lakini kuuza share yake wakati gani? Wakati kile kitu kitakachokuwa bado hakijawekwa mipaka.
ndio nasema hakijagawanywa.
Naam. Naam.
Hata ukitaka kuuza share yako hiyo ni ngumu sana, maana yule anataka kununua anataka kujua kwamba mwenzake ni kiasi gani.
Naam. Tayeb.
Sasa utampa nini na karatasi yake?
Sasa suala ni kwamba, yani ni kwamba kile kitu mathalan ni ile ardhi, wakati mliponunua muliandikishiana wewe na mwenzako, bwana, tunanunua hii ardhi milioni 3, ushanifahamu ardhi eka ngapi? Eka 6. Milioni 1.5 natoa mimi, milioni 1.5 natoa wewe, sio? Tukaenda tukanunua agreement, alafu nyinyi wawili mkawa manake mna agreement yenu ya kwamba bana, hii ardhi yetu sisi tununua pamoja, haijagawanywa. Sasa yeye aweza akasema kwamba mimi bwana ninatoa agreement tununue ya kwanza na yetu ya pili ni hii ya kwamba mimi natoa milioni 1.5 na yeye anatoa milioni 1.5. Ekari ngapi? Ni 6. Kwa hiyo maana yake bana, mimi nakata yangu kabisa hapa, amwita saravea yuakata kabisa, yani ya kwamba portion yake yani eka 3 na hizi eka 3, aweza kuwa hapo akafanya uadilifu.
Akakata zake tatu tatu akazifanya nini? Lakini tatu ambazo anzibakisha, zile tatu ambazo anzibakisha ni za yule bwana. Suala ni kwamba je, ishagawanywa haijagawanywa, haijawekeana mipaka. Pili, anamshauri yule hakwenda kaule, kwa hivyo ana haki kwamba yule bwana kumpa, bwana hakim, bwana huwa amfanya jambo kadhaa, kwa hivyo mimi nanunua hii, nampa milioni 1 yule third party alionunua, na hii nyingine ndio ana haki ya hiyo.
Ndio nilikuuliza mambo ya ardhi. Ardhi ilikuwa ni moja, inapigwa majina mawili.
Aha. Naam.
Sasa kila mtu ana share yake nusu.
Tayib.
Sasa wewe ndio ukauze nusu share yako. Sasa mpaka mtu nikubali kusaini,
Tayib.
kubali kusaini, yani
Yani kwa kulingana na kisasa, sio? Naam.
bila hivyo hawezi kuuza.
Tayib. Tayib. Itakuwa pia ni aula zaidi. Lakini sasa kwa zamani ilikuwa maana hakuna. Wewe wafikiri zamani mpaka leo, na kuna baadhi mengine ukienda mashamba utakwambia bwana, bwana mpaka wa shamba hili ni ule mnazi. Hii minazi ndio mpaka ya shamba. Sasa tabo. Siku minazi akija akichomeka, mipaka haijulikani. Ushaona? Na ndio kizamani bwana. Bwana shamba wapi mwisho? Ile mikanju ile miwili ile ndio shamba, ndio mwisho. Sasa ndio nini hiyo? Hakuna mipaka ambayo sawa. Sasa ndipo pale mkanju mkuja katwa, unchomeka, ha shamba iko wapi? La, mpaka tutafute sasa hivi. Lakini ikiwa itakuwa ishaikiwa na mipaka, bwana tununue haya, yako ni hii, yako ni hii, ni aula. Na hili ni aula zaidi kufanya. Na hasa masala ya nyumba. Zamani wazee wetu akinunua nyumba, anunua nyumba kubwa. Bwana, upande wa mbele shuli litakuwa ni lako na nyumba itakuwa ni langu. Ndio nyumba kamili, alafu ndani yake kuna nini? Kuna shuli ambayo leo umeita bed sita, hii ndio shuli maana yake. Chumba yani maana yake na kiukumbi na jiko na choo. Sasa bwana, mimi ninatoa leo antoa milioni 3, mimi ninatoa maana yake 700,000, 700,000 bwana, wewe mimi nitachukua shuli, wewe utachukua hii, mpaka huko iko wazi kabisa hii. Hii zamani ilikuweko. Naam. Nafikiri mpaka hapa tutakomea inshallah, tutaendelea hadithi hizo wiki ijayo na kesho itakuwa ni tauhid.